Haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Kenya, mtandao wa Twitter ni @TV47Digital, @PauKirobi. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tuanze moja kwa moja. Kwa sasa mtazamaji, makundi mbalimbali yamekuwa yakiandamana kufanya maandamano ya kuadhimisha miaka 36 ya siku ya Sabasaba, na shughuli za usafiri zimetatizika katika maeneo mbalimbali ya nchi, na ambapo polisi wamefunga baadhi ya barabara za kuingia mji mkuu. Kwa sasa mtazamaji, wacha tuanzie katika maeneo ya Kangemi ambapo mwandishi wetu wa habari Joash Onsare amekita kambi katika maeneo hayo. Joash Onsare, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze hali iko vipi?
Nam, shukran sana Paul Kirobi na kupata mubashara ukiwa katika studio zetu hapa jijini Nairobi. Nami niko katika kaunti hii ya Nairobi wakati ambapo tunafuatilia matukio na pia matokeo yale ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali ya jiji. Na Kirobi, ulivyosema, baadhi ya makundi ya Wakenya wamejitokeza kuadhimisha siku ya Sabasaba katika eneo hili la 87 katika barabara ya Waiyaki Way. Hali ni tulivu, tumeona wahudumu wa bodaboda wako katika shughuli zao, lakini wanasema kwamba biashara ziko chini. Pia tumezungumza na wanabiashara, wanasema kwamba ndio wamefungua, lakini hamna cha mno. Kile ambacho wanafanya ni kuhakikisha kwamba wamefungua, lakini biashara hazipo, watu hawapo, na ndiposa tuzungumze na baadhi yao ambao wamefika hapa ili tusikilize hisia zao, na moja kwa moja nitamshirikisha bingwa mmoja hapa. Karibu sana ndani ya TV47, tuambie unaitwaje, ulianzaje siku hii ya Sabasaba?
Kwa majina mi naitwa Parasi Abdalla, kama chairman Kamagera Waiyaki Way. Ningependa kusema kwa kweli hii maandamano ya leo, cha kwanza nimefurahia kuna amani. Cha kwanza nimefurahia kuna amani, hata kama kuna njaa na makazi zimesimama na nini, kama mimi vijana wangu wameumia sana kwa siku ya leo, hata sijui machama na nini, boma zao watalipa nini, lakini najua Mungu atafungua njia. Lakini nimefurahia kuna amani. Cha pili, ningependa kuzungumza na Wakenya. Mimi kama kiongozi ningependa kueleza Wakenya hii mambo ya maandamano, hii mambo ya kuandamana tuachane nayo. Tuachane nayo kwa sababu unaona hizi mambo na unasema njaa, mambo na kusema kuharibu mali, mambo na wizi, mambo na nini, inaletwa na sisi wanadamu sisi wenyewe. Tukiweza tulie tu kama Wakenya na tufanye mambo tukiongea like a dialogue, tuongee kama Wakenya na mambo tutasikizana, lakini mambo ya watu kufanya vurugu nini, lakini unaona like for the past two maandamano, si ya leo na ile ingine, it was a peaceful maandamano. Hapa ndio mahali unaweza jiongea, unaweza sikika. Unajua pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi mzuri kwa sababu hii security ameweka huku ni ya kuleta amani, si ya kuharibu mtu. And I want to tell Kenyans, and I'm being honest, I want to tell Kenyans, tuachane na maandamano kabisa. It is high time we focus with our nation, tujue the way tutaunda nchi yetu. It is high time tunaongea na waheshimiwa, we correct them through mistakes, ile mambo wanafanya, not just kuanza kuandamana, kupiga kelele, kuwasha mataa. That is not the solution.
Biashara imekuwaje leo?
Biashara leo iko chini kwa sababu unajua watu ndio mali, watu ndio mali na watu wajaamka, unaelewa? Na kile kitu naweza sema kwa kuwa maandamano, it is part of our constitution and it is right of Kenyans and it has brought more harm than good because unaona most businesses zimefunga and I wonder there's like some hotels, wale mama samaki nini, vitu zao mingi zitaharibika, wale watu wa mabucha, but we know Kenya mimi naamini juu sisi wa Kenya tuna dhambi na hakuna mtu tumekosea, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Unaelewa ndugu yangu? Unajua katika hii maisha ya saa hii na uongozi wa saa hizi haitaki ubishi. Unaelewa? Haitaki ubishi. Nini nataka Wakenya tutumie hekima, tujue vile tuwasaidie nchi yetu. Lakini Wakenya tukianza kutumia nguvu, maandamano, Wakenya tutapoteza maisha, watoto wataumia, watu wengine watakushuma shule za kuweza kuendwa, mambo yatakuweza kufanywa hapa na pale, inaleta shida na hasara kubwa katika jamii. Mimi ningependa tu kueleza Wakenya kuwa ni hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu na tuweke Mwenyezi Mungu mbele kabisa siku zote, atusaidie na atuboreshe amani na adumishe akili za Wakenya wawe na hekima, waweze kujua ya kwamba siasa sio vita, siasa sio kelele, siasa ni kuongea na kusuluhisha, siasa ni kuongea na kuelewana.
Hiyo tu ndio siri ya maisha.
Naam, shukran sana kwa kauli zako, kauli nzito. Kirobi, unazisikiliza kutoka eneo hili la Kamagera, sio?
Chairman kama.
Chairman wa Kamagera. Na bila shaka amezungumzia mengi. Tusikilize mwingine anasemaje. Kuna kaka mmoja hapa, niliona ulikuwa katika pilka pilka za bodaboda, labda umepata faida leo au kumeendaje?
Siku ya leo kwa kusema kweli, siku ya leo ni mbaya, kazi iko chini, lakini tunamshukuru Mungu maana usalama upo. Ndo tunashukuru Mungu, tutaendelea kuangalia kama itakuwa venye itakuwa masaa ingine.
Inspection imekuwaje? Umefanyiwa inspection na polisi?
Hapana, iko usalama iko.
Labda hivi sasa tunapozungumza biashara yako imekuwaje ukilinganisha na siku zile zingine wakati hakuna maandamano?
Kwa kweli biashara iko chini, sio kama siku zingine. Siku zingine naweza nikapata 2000, 3000, lakini kwa leo hadi sasa hata sijapata hata 500. Siku ni mbaya sana.
Naam, shukran sana kwa kauli zako. Tusikilize bingwa mwingine hapa, unaitwaje? Hali imekuwaje baba?
Naitwa Hamaton.
Ndio.
Hali si hali. Si baya sana, kuna amani, maandamano hata kama iko kumetulia. Kazi ijakuwa mzuri sana. Tuko tu tunapambana pambana. Hakuna mambo mengi.
Shukran sana Kirobi, umeasikiliza mwenyewe. Niko katika eneo hili la 87 barabara ya Waiyaki Way, tunazidi kufuatilia kupata hisia za wakazi ambao wanazidi kuendelea na shughuli zao. Wanasema shughuli zipo, lakini hizi shughuli zinajikokota kwa sana, na ndiposa wa hivi sasa wanataka tu mambo yawe shwari, waendelee na shughuli zao za kawaida, wakati ambapo taifa linaadhimisha siku ya Sabasaba. Ikumbukwe ni miaka 36 ya Sabasaba, wakati ambapo viongozi wengi waliweza kushiriki maandamano ya mwaka 1990 kutafuta ile demokrasia ya mfumo wa vyama vingi, na ndiposa wakati wa katiba wakati huo, wakati kile kipengee cha 2A kikaweza kufanyiwa marekebisho, na ndiposa kuna vyama vingi, demokrasia ya kujieleza, na hivi sasa Wakenya wanasema kwamba watakuwa wanafuatilia yale ambayo yanajiri. Nasi hapa mtazamaji, tunahakikisha matukio na matokeo yote tunakupasha mubashara kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Paul Kirobi, usukani kwako, endelea kutupa taswira ilivyo katika maeneo mengine. Paul.
Naam, asante sana Joash Onsare kwa kutujuza ni kipi ambacho kinajiri katika maeneo hayo. Kwa sasa mtazamaji, watafululize hadi huko maeneo ya Kitengela ambapo tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Muthoni Brenda atujuze mengi zaidi. Hali ya usalama iko vipi Muthoni kwa upande huo?